Exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha. Abeanze kama kawaida yupo Riziki bwana. Bahati nzuri sana siku nyingine tena Mungu ametubariki, leo niko na mzee wangu hapa pembeni yangu, Sheikh Mohamed Said. Mimi napenda sana kufanya naye interview. Interview zimekuwa ni mara nyingi ninapokuwa nataka kupata vitu vya undani zaidi na vyenye uhakika, basi lazima nifike kwake ili niweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema lakini.
Alhamdulillah, sijui bwana.
Safi, nimefurahi pia kukutana naye leo.
Na mimi pia kama kawaida.
Sema leo umependeza.
Asante bwana.
Eh?
Hii kanzu sio.
Hii kanzu wapi?
Hii kanzu bwana, hii kanzu kaniletea rafiki yangu anaitwa Ali Rashid kutoka Dubai.
Uturuki au wapi? Aha. Dubai.
Na ameleta kanzu nne.
Kanzu nne.
Ni mtu ananipenda sana, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amzidishie mapenzi kwangu mimi.
Ah. Hivi wanasema kuna kanzu mafuta. Hii ndo miongoni mwayo.
Hapa ni mafuta sijui mimi. Labda Amiri anaweza kuwa anafahamu, yeye ni Mswahili zaidi kushinda mimi. Yeye mjukuu wa Mwinyi Madi, huyo Mwinyi Madi.
Ah, huyo. Abubakar.
Abubakar yeye atajua zaidi.
Eh. Ah, lakini kiukweli kanzu zinakufaa.
Hasa utu uzima tena ushafika, ndio nguo yenyewe ukivaa.
Eh.
Sasa hapa nikaa na nini na kuwa ile ule utu uzima uje vizuri.
Eh, ile ukipigilia vitu kama hivi.
Hivi ndo wewe mwenyewe umependa. Na wewe uliniambia hapo sema unasikitika kuvaa kanzu yako nyeusi.
Eh. Eh, taka nivae.
Tena ungevaa kanzu yako nyeusi na hai mambo ya Iran ingekuwa hasa, kwa sababu wao kuna wakati wanavaa nguo nyeusi tupu wakati wa maombolezo.
Eh. Mhm. Eh, nyeusi. Eh.
Naam.
Na wanazipenda zile. Umezungumza vizuri sana kuhusu Irani kuvaa na nguo nyeusi na maombolezo pia. Kuna taarifa ambazo zinatajwa kwamba aliyekuwa kiongozi Ayatollah Ali Khamenei tokea kifo chake kitokea siku ya kwanza mashambulizi, ni mwezi sasa umepita, kwamba hajazikwa, na kuna wale wanasema kwamba sheria za Irani hawezi kukaa na kiongozi kwa muda mrefu vile. Pengine hasa kwa undani hasa kwenye hili hasa unaweza ukatoa maoni gani hasa?
Unajua sasa hivi mitandao hii kila mtu anasema lake. Na hatari zaidi unapokwenda kwenye AI.
AI.
Na ndio maana sisi kwa Kiswahili inaitwa akili mnemba.
Akili mnemba.
Si unajua mnemba? Maana mnemba iko sawa sawa.
Ah.
Ndio mnemba na nemba iko sawa sawa.
Akili mnemba.
Akili mnemba.
Ah.
Matokeo yake ndio. Lakini mimi ninavyojua, kwanza nitakwambia wanajeshi wa Irani wakiuliwa katika vita lazima wapate maiti na lazima wamzike.
Aha. Ah. Ah. Ah.
Hiyo nakwambia.
Eh.
Khamenei kishazikwa siku nyingi bwana.
Ah.
Lakini hilo lishapita hilo.
Ah.
Watu wanatazama mbele.
Mm.
Lakini ndo mitandao, ndo mitandao tu.
Mm.
Mtu anaandika anachotaka mwenyewe.
Mm.
Naam.
Mm. Lakini pengine hasa kwa sheria za Kiislamu na Irani kwa ujumla, hasa kwenye kuzingatia hilo hasa uko vipi wenyewe hasa?
Nimekujibu hapa.
Mm.
Nimekuambia wale wa Irani mwanajeshi wao wakifa, lazima wampate askari wao na lazima wamzike kwa heshima zao zote.
Mm.
Yule anazikwa kama shahidi yule.
Ah.
Nadhani kuna vipindi vya nyuma nilipata kusema kwa mimi nimefika Irani nimeona barabarani picha za watu zimewekwa.
Aha.
Nikauliza mbona hizi picha?
Aha.
Akisema hawa mashahidi hawa watu wamekufa katika kuipigania dini ya Allah.
Shahidi. Ah. Ah.
Hao Uislamu kwa Irani Mashia uko mbele sana.
Irani. Ah. Ah.
Ni bahati mbaya kuwa watu wengine wanajaribu kupuuza hili jambo.
Mm.
Hili si jambo la kupuuza.
Eti,
Lazima uwajue watu.
Mm.
Kama wewe unataka kuingiliana na watu, Waamerika wangelijua hili siku nyingi, lakini kile kiburi kile Waamerika kimewashinda.
Mm. Kibri.
Nitakupa mfano.
Mhm.
Leo Trump huwezi kumfananisha na rais wa Irani.
Mm.
Rais wa Irani yeye Masudi Pezeshkian, yule ni heart surgeon.
Pezeshkian. Eh.
Utaalamu wake yeye ni daktari wa moyo.
Oh.
Anautoa, anaweka pembeni, anatengeneza, anaurudisha.
Ah.
Lakini Trump yeye hii sijui hajui ile dharau, kile kiburi ile, kujiona wao bora.
Ah. Mm.
Na ndio maana wanapokwenda kuzungumza katika mazungumzo na Wairani kama walivyofanya Pakistani,
Mm. Mm. Mm.
Wanapwaya wa Marekani, wanapwaya dhahiri, kwa sababu wanazungumza na watu ambao wamesoma vizuri sana, lakini kikubwa ni kuwa wao wanamweka Allah, wanamweka Mwenyezi Mungu mbele.
Mm. Mm.
Fahamu eh?
Mm.
Hivi ni vitu ambao watu lazima wazingatie.
Mm.
Wewe ngoja nikuulize, kitu gani kinawasukuma Wairani mpaka leo hawajangu? Leo siku ngapi? 50 na ngapi leo
Mwezi umepita huko na sehemu sasa tunaenda mwezi wa pili.
vita vimesimama, lakini Iran wako tayari hata kesho kuendelea na vita, kwa sababu wamejitolea nafsi yao kwa sababu ya Allah.
Imesimama ya. Mm. Mm. Umezungumza kitu kizuri sana. Mazungumzo yamekuwa yakifanyika lakini yanafeli. Na umezungumza kwamba uwezo pia wa viongozi wa Irani katika kuyaendea mambo wako vizuri pia.
Mazungumzo ya tafeli hayawezi kufika popote, kwa sababu Wamarekani wamekuwa kichekesho.
Mm. Kwa nini? Kwa lipi?
Sasa wewe nani, kitu gani atasema rais wa Marekani Donald Trump, mtu amchukulie kama huyu anasema kwa dhati ya moyo wake, kwa lugha ya ujepesi, na nyote vijana mtajua, achamchukulia mtu seriously.
Mm.
Kuya mtu anasema kwa dhati ya nafsi yake huyu. Rais leo amekuwa kichekesho katika mitandao, wanamweka katuni, amebeba bango linasema siaminiki mimi. Waamerika wamechoka na huyu mtu na dunia imechoka na huyu mtu. Waamerika wamevunja sana heshima yao, na kuna audio anazungumza Bill Clinton kuhusu mambo ambayo anayaona, ambayo yeye anasema hii haiwezekani kuwa hivi, mpaka inauliza Congress, vipi tumefika hapa?
Mm. Kivipi?
Kivipi? Manake badala ya Marekani kupata nguvu, Marekani anazidi kwenda chini. Wameanza vita, Irani hawana lango la Hormuz, wanalo na linaloletea fedha. Wamarekani wamesema sisi tutazingira bandari za Irani.
Irani.
Irani wamesema zingira bandari za Irani, lakini zile badala ya kuleta faida yote ni kuwa inaathiri uchumi wa dunia nzima. Dunia nzima wamechoka na Marekani na wamechoka na hali hii. Kwa sasa Marekani analipa hela zaidi kwenye pampu ya mafuta kuliko alikuwa analipa kabla ya vita. Nani anataka hali hii? Hali inazidi kuwa mbaya kila siku. Kwa lipi? Wanasema Marekani amekuwa leo, Marekani amekuwa karagosi wa Israel, anampigania Israeli vita vyake. Marekani imemvunja nguvu. Sikwambii kama zitatoka zile files za Epstein.
Mm, eh.
Mimi sitaki kuzizungumza kwa sababu ni matusi matupu, siwezi, siwezi, siwezi,
Mm. Ni mambo mazito.
mambo mazito.
Lakini ukiangalia mzee wangu, kuna hili ambalo linazungumzwa hasa pengine meza mazungumzo ikishindikana kama vile ambavyo inavyoonekana, hatuoni tukirudi tena tukarejea kwenye vita, ama Marekani sasa hawezi kurudi
Huyo wa kupigana vita yuko wapi? Wao walipoingia kwenye vita walijua, maanake walikuja na fikra hii, tutapiga sana sisi, tutaua viongozi wao, tutapiga nyuklia zao, Vile vituo wanavyokisia kuwa ndio vina enrich uranium kwa ajili ya kutengeneza nuclear, tutapiga.
Marekani.
Wananchi wa Irani watasimama kuipinga serikali yao, serikali itaanguka. Walifikiria labda vitu vitakwenda kwa siku 4, 5, 6, 7. Leo siku 50 na ngapi sijui leo.
Sina ngapi kwa siku ni nyingi sana, siku ni nyingi sana
Na Iran hajasema sisi tunataka tusimamishe vita. Wasema sisi tuko tayari kwa mapambano. Sisi tuko tayari.
kwa mapambano.
Wajue kwanza Mashia, wajue Uislamu wa Mashia.
Mm.
Mungu amejalia sana katika kupigana, katika jihadi ni hodari sana. Hizbullah, Hamas, Houthi,
Moja masharti ambayo aliyatoa Irani ili kuweza kusitisha vita ni Israel pia iweze kusimamisha kuwashambulia Hezbollah na Lebanon vile.
vipengele 10 vile, vipengele 10 vile.
Mm.
Ni kipengele gani ambacho unakiona kitakuwa ni kigumu sana kutekelezwa katika hivi?
Vyote vile Marekani hawezi kukubali. Hawezi kukubali vyote vile. Kwa sababu Marekani sasa anafedheheka, ni kuwa ule msuli ushamwanguka, afanye haraka urudishe juu, auvae haraka. Lakini maskini Mungu ndo hivyo, kuwa kibri, Mwenyezi Mungu anasema kibri mimi ni nguo yangu, asichukue mtu akaivaa. Utakuwa naogopa hata kusema neno lenyewe, umechukua nguo ya Allah umeivaa wewe. Na utashangaa kwa sababu Marekani wao wana sifa ya kuwa wao ni hodari wa kila kitu. Kabla hujapigana, hujaingia katika jambo, wataalamu wanapita kuzama. Wana kitu wanaita simulation. Siku nyingi sijasikia wa Marekani kusema simulation ni kuwa unaleta kama vita ishatokea na matokeo yake. Sasa wewe unatazama kwenye meza, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini haya hawayakutegemea wao kuwa itakuja kwa namna hiyo. Marekani leo hana heshima. NATO imekataa kumuunga mkono. Wale watu washirika wake ambao yeye akiwategemea. Alafu Donald Trump anataka kuwatisha Wachina, Wachina wanaweza kutishwa. Sasa basi lile kubwa lenyewe ni nuclear. Kwa hapa tulipofika, Khamenei alisema kabisa, fatwa kabisa, kuwa sisi hatutaki silaha hii. Si unajua bwana hatari ya nuclear.
Nuclear.
Kwa sababu wanaogopa kesho Mwenyezi Mungu atakuja kuwauliza, nyinyi mmetumia hii kuna kuangamiza waja wangu. Ogopa hilo. Sasa hawezi akaja mtu wakasema kuwa Iran wasiwe na nuclear, kwa sababu India ina nuclear, Pakistan ina nuclear, Korea Kaskazini ina nuclear. Hakuna mtu anaweza kuthubutu kuigusa Korea Kaskazini kwa sababu wanajua nini watafanya. Na wao wanasema sisi tunataka kupigana mpaka mwisho wa vita, ili Wamarekani wajue kuwa hawawezi kutuchezea sisi, kuwa wanakuja wanatupiga kama wanavyotaka. Lazima ye Iran watakuwa na nuclear. Hilo haliwezi kuepukika tena hilo.
Lazima watakuwa na nuclear.
Hilo haliepukiki. Hakuna mtu anaweza kuambia Iran kuwa msiwe na nuclear. Wamesema ikiwa Israeli wana nuclear tutakuwa nao pamoja, sote tuna nuclear.
Ngumu sana. Pengine sasa kwa kumalizia katika upande huu wa masuala ya Irani, Marekani na Israel, pengine sasa mwisho wake uko wapi hasa? Kuna yale ambayo wakati kabla ya vita tulikuwa tukiambiwa Marekani uwezo wake uko hivi, Irani uwezo wake uko hivi, Israel kwa uwezo wake uko hivi. Hasa dunia imeona nini hasa pengine kwa kila ambacho
Kuna kitu Wamarekani hawakuwa wanakijua. Kwanza ile ari ya Wapesha kuipenda kwanza nchi yao. Unajua wao wametoka kwenye mikono ya Shah. Shah ni kama mfalme vile. Wamempindua. Na kitu kimoja kikubwa lazima ukitambue hicho, na dunia lazima ijue. Irani kuna rais wa nchi
Masoud Pezeshkian.
Halafu kuna supreme leader, kiongozi wa kiroho wa juu kabisa,
Ayatollah Mojtaba sasa hivi.
Sikia? Ayatollah Mojtaba. Ye kauchukua uongozi katika hali ngumu sana.
Karisi kwa babake.
Watu wameuliwa, nchi imepigwa, yeye ndo anapewa uongozi katika hali kama ile. Unadhani huyu atasema kama babake hatuwezi kuwa na nuclear sisi? Wao nani watuambie sisi hatuwezi kuwa na nuclear? Wao nani? Mbona? Na tizama basi, na ukienda kwenye historia yao, wao kote masharti yote wao wametimiza yote. Israel haijafungua, Hawajafungua nchi yao kwa inspectors.
Hawariziki.
Tizama mambo ya nuclear, hawajafungua. Hawajafungua, hawataki. Na ukiwauliza wanasema inakuhusu nini wewe?
Hataki uguse huko.
Trump anazungumza
Sasa kwa nini wamwachie Israeli awe na silaha?
Na Irani asiwe nayo.
Ni nchi Iran imeshambulia nchi gani pale katika nchi za Gulf? Nchi gani imeshambulia?
Wanasema wanayaunga makundi kama Hezbollah.
Ndio, kwa sababu wanapigania haki. Wanapigania haki. Marekani bwana anasema nini kuhusu ugaidi? Si nimekupa story yangu siku ya kwanza bwana, mimi na Marekani na yale walionifanya Marekani. Nikawa natembea na kile na alama ndani ya pasipoti yangu kwa mimi gaidi. Mimi ni ugaidi gani? Au Wairani wana ugaidi gani? Kuitetea Gaza. Ndio ugaidi huo? Ugaidi? Usimuona Gaza ilivyofanywa?
Yani unaona?
Kuna kitu kimoja bado watu hawajakiona. Israeli hii sio Israeli ile kabla ya vita. Sasa dakta, tusubiri tu, muda utasema.
Muda utaongea.
Tutaongea.
Nilikuwa namsikiza juzi Papa Leo alikuwa akibishana mawili matatu na Trump. Kama nilikuwa kutupia maneno nilikuwa ni yeah.
Maarufu.
Nini ambacho ulikuwa unakiona pale?
Anawaambia Marekani hamwezi kuendesha, hamwezi kuwa namna hii, kuwa nyinyi kila siku mnavuruga amani ya nchi. Sio tunayotaka sisi, sio tunataka ulimwengu. Watu wataka nchi itulie. Yeah. Na kuna jambo watu wengi wanalikwepa sana na unaweza kuelewa. Hivi umepata kujiuliza hizi nchi za Gulf raia wake wanahisi vipi? Umepata kujiuliza swali hilo?
Juu ya hichi kinachoendelea.
Umepata kujiuliza swali hilo?
Kuna muda nafikiria kusema kweli.
Haikushangazi kuwa wamenyamaza kimya.
Inatisha.
Unadhani watanyamaza kimya mpaka kiama?
Hapana. Siku yaja.
Kwa hiyo huko tunakokwenda, Marekani jitizame vizuri kabla mambo hayajaribika kuwa mabaya zaidi.
Lazima waangalie.
Lazima angalia.
Trump alikuwa anazungumza anasema kwamba endapo mazungumzo yakiendelea kwa magumu tutaiangamiza Iran.
Ana uwezo kuangamiza Iran?
Swali la kujiuliza.
Ana uwezo huo? Ana uwezo huo? Wairani wamejitayarisha kwa miaka 30. Walijua kwa siku sisi tutapigana na hawa watu. Unajua kama Irani kila kitu chao kiko chini ya ardhi.
Wamechimbia.
Kiko chini ya ardhi. Hili si jambo jepesi kama ilivyokuwa nadhania. Sasa ndio wamejua kuwa hawa si watu wa kawaida.
Sio wepesi.
Si wepesi kama tulivyodhani.
Wasiwasi ndo akili, kwa sababu alisema kwamba Irani ina nguvu kubwa, tuende tukaishambulia. Labda ile nguvu
Ingekuwa Amerika wana akili, vile vita kwanza vya Yom Kippur ambao Waisraeli walikuwa washapigwa baina ya vifaru vya Misri, Syria na Tel Aviv, palikuwa hakuna kitu hapa. Moshe Dayan amekwenda kumwona Waziri Mkuu Golda Meir, anamwambia mama, tunatekwa tena mara ya tatu. Katika historia yao Wayahudi washatekwa mara mbili, itakuwa mara ya tatu hii tunatekwa tena, tutakuwa hatupo kabisa. Tunafanya nini? Na hii ni siri kubwa sana. Husikia watu wakizungumza wakasema tunapiga nyuklia Cairo na Damascus, lakini sisi tutekwi. Sasa ndio hapo zile shuttle diplomacy. Henry Kissinger anazunguka pale kuzungumza, na ndio alipoweka yale makubaliano yeye na Anwar Sadati. Kwa Sadati, tunakuomba maliza vita hivi, vifaru visende zaidi hapo ulipofika, na kama utakaidi, sisi Marekani tunaingia kwenye vita hivi na tunaingia upande wa Israeli, tutakupiga wewe, na tunakuhakikishia si kama utaondoka kwa makubaliano hayo, wewe utaondoka kwetu mikono mitupu, sina yote sisi tunarudisha, lakini malizeni vita. Katika kote nilikopita hakuna mahali popote kama walimwambia Sadati kuwa Israeli wanajitayarisha kupiga nuclear, hakuna popote.
Okay.
Mimi hii ya nuclear nimekuja kujua juzi.
Oh.
Yule rafiki yangu namtaja sana, kafanya kazi yeye umri wake wote, maisha yake yote kwenye wizara ya mambo ya nchi za nje. Alikuwa New York pale Umoja Mataifa na alikuwa Geneva. Na mimi Mungu amenijalia nimefika Umoja Mataifa New York, nimefika vile vile Umoja Mataifa Geneva. Kwa hiyo haya mambo kwa kidogo, si kama najisifu, si kama najisema mzee bwana wewe kwenda kututisha. Haya mambo najua jua kidogo.
Waswahili vijana siku hizi wanasema za ndani kabisa.
Najua jua kidogo. Alafu unajua mamako kama ni mtaalamu wa international relations.
Oh.
Lecturer.
Okay.
Na akasoma Columbia.
Uko vizuri. Familia
Kwa hiyo mwalimu naye hapa hapa mimi. Najua. Tena kuna kitabu hapa sijui kama nitakiona.
Kipi hicho?
Kaniletea hiki hapa bwana hiki. The Israel Lobby and Foreign Policy.
Oh.
Lakini usisome haya maneno ninaandikia hapa. Usisome watu kazi. Kwa hiyo mimi kabla hujakuja mimi ninatalii hapa. Mwalimu naye nikikwama mahali nakwenda kwa mwalimu wangu namuuliza.
Oh, Israel Lobby.
Ananiambia. Mimi nina ujanja gani wa kuja yote sina mwalimu naye hapa hapa nyumbani anasomesha.
Nimependa sana maneno yaliyoandikwa kwa ndani. Mzangu wewe.
Utamwambia Abubakar mkenda faragha.
Lazima
Usiyasema hapo usikilizaji wa kazi.
Nitamwambia. Najifunza mengi kutoka kwako.
Alhamdulillah.
La mwisho sasa pengine unaviona mwisho wake wapi hivi vita sasa? Tumezungumza mengi. Mwisho wake
mimi kwa kweli ndani ya nafsi yangu naamini vita vimekwisha.
Vimeisha.
Vimekwisha.
Okay.
Ni kuwa sasa ni Iran kurudi nyuma kidogo tu, give and take wa wili wote tushinde.
Wote tushinde.
Wote tushinde. Asiwe mmoja kumdhalilisha mwenzake. Kama funzo Marekani ushalipata.
Ushalipata.
Asante.
Sawa. Hivi tunaelekea kwenye muungano eh?
Muungano ya Jumapili itakuwa.
Jumapili. Nini ambacho kijana wa sasa hivi atakuwa akifahamu kuhusu muungano? Maana kadri miaka inavyozidi kwenda ile test ama ladha ya kuhusu muungano ina
Victor, hii tutafanya kipindi maalum cha muungano. Hata kuja siku ya Jumapili utakifanya hapa.
Mwana mapinduzi.
Mimi nakupa ofa, hata Jumapili ukija wewe njoo tutakifanya siku hiyo hiyo na siku utakirusha Lakini leo tuachie wa Marekani, wa Irani na Wayahudi katika kipindi hiki.
kuhusu muungano. Mimi kwa kweli nimefurahi sana.
Mimi zaidi.
Lakini kikubwa zaidi nimependa hii kanzu ya leo.
Wewe mwanangu ng'ang'anizi wewe. Umependa kanzu nzuri, kanipa rafiki yangu Ali Rashid. Yuko Dubai, inshallah Mungu amzidishie. Kaniletea kanzu 4. Tena zimekuja kwa ndege bwana.
Kwa ndege. So mwepesi ujue.
Alafu kabla hapo alinipa tena kanzu nyingine. Nazo ndani nyingi, karibu kanzu 6 kutoka kwake.
Acha. Juma kama hivi unaipiga moja nini? Kwa yale mashati sasa hivi kidogo hii.
Sasa mimi sasa nimekuwa mzee miaka 74 mingi bwana, alhamdulillah. Lazima sasa niwe tofauti na nyinyi. Sasa mimi nitavaa kama nyinyi bwana, kama Gen Z.
Ila ningepiga ile kanzu yangu nyeusi tungeendana sana leo.
Sana sana.
Next time nitakuja nayo.
Walikuja hapa CCM kufanya, alikuja Hassan Dambaya. Tukawa tunazungumza, nikamwambia mimi na mwanangu mmoja bwana Victor Madaha. Sasa Victor ninampenda, ana juhudi ya kazi. Sasa mimi hata kama kipindi manake nasema mbona hakuna kitu, yeye atakaje baba lazima nije tufanye, lazima. Sasa mimi naona tabu kumkatalia kwa sababu yeye ndo anatengeneza career yake. Lakini namwambia Victor, wewe Gen Z basi ujihurumie nyinyi Gen Z, mjihurumie nyinyi wenyewe na mtuhurumie na sisi.
Wote tu.
Sio kila kitu mtaka mpate jibu, kila kitu mpate jibu. Vitu vingine mtajibiwa baadaye. Asante bwana.
Asante sana. Nilikuwa nazungumza na mzee wangu mzee Mohamed Said, ameongea mambo mengi sana. Of course, mimi mara nyingi sana nikutana naye ni vicheko vingi sana.